Tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2023, siku ya Jumamosi, nikiwa katika roho, Mungu akaniletea mambo yafuatayo. Naomba unitege sikio nisikize kwa makini. Nikaonyeshwa minara miwili, nikaonyeshwa minara miwili maeneo ya kaskazini. Nilipokuwa nimesimama katika nchi, nikaona minara miwili maeneo ya kaskazini. Mnara wa kwanza ulikuwa mkono wa kulia, mnara wa pili ulikuwa mkono wa kushoto. Ilikuwa minara imesimama hivi, ilikuwa minara imesimama hivi, mmoja mkono wa kulia, mwingine wa mkono wa kushoto. Mkono wa kulia kulikuwa na mnara ambao kuna picha ya Kristo. Ile picha ya Kristo, nikaona picha ya Kristo, nikaona imepiga magoti, imepiga magoti ile picha. Nikaona picha ya Kristo katika mnara wa kulia imepiga magoti kwa ishara ya maombi. Mnara wa kushoto kulikuwa mnara wa kushoto ambao kuna picha, nikaona picha, kuna mwanaume ambaye amevaa nguo za dini ya Kiislamu, ambaye amevaa kile kikoi vikoi wanavyovaa Waislamu, wanakivaa kichwani, kingine wanakivaa hivi, kimoja kinakaa kichwani, kingine kinakaa hivi. Ilikuwa ni mwanaume wa Kiislamu, alikuwa amevaa kikoi. Kumbuka nimekuambia ilikuwa ni minara miwili. Juu ya ile minara, mnara mmoja kulikuwa ni mnara mkono wa kulia, kuna mkono wa kulia kuna picha ya Kristo ambaye imepiga magoti. Mnara wa mkono wa kulia, mnara wa mkono wa kushoto kulikuwa picha ya mwanaume wa Kiislamu ambaye alikuwa amevaa kikoi kichwani na kingine amekifunga hivi, wa Kiislamu. Wakati nimesimama pale, nikawa naangalia, nauliza Mungu, ile minara ina maana gani? Ile minara ina maana gani? Mnara wa kulia kuna mwanaume ambaye ni Kristo, inaonekana picha ya Kristo imepiga magoti kwa ishara ya maombi. Mnara wa kushoto ni picha ya mwanaume wa Kiislamu amefunga kikoi kichwani na amevaa hivi kwenye kifua. Nikauliza, wakati nauliza pale pale nikamwona kiongozi wa taifa, kiongozi wa taifa, kiongozi wa nchi amesimama karibu na mimi mkono wa kushoto. Aliposimama na mimi nilipomwona nikashangaa, nikasema mbona huyu ametokea ghafla pembeni yangu? Pale pale Roho wa Mungu akaniambia, hebu muonyeshe ile minara aiangalie. Nikamwambia kiongozi wa nchi, kiongozi, ninaposema kiongozi wa nchi unanielewa. Nikamwambia hebu tazama ile minara unaiona. Akaangalia akasema hapana, sioni mnara wote. Nikasema angalia kule kwenye mawingu kuna minara miwili inaanzia chini ya ardhi mpaka kule juu. Akasema sioni minara yoyote. Pale pale nikaona nimepakata sasa mkononi mwangu, nikapakata bainoko. Zile bainoko wanazoangaliaga watu, wanaoangalia hata wanajeshi, hata watu wa tours kuweza kuangalia vitu vya mbali. Nikachukua ile bainoko nikampa, nikasema tazama sasa, weka kwenye macho yako, tazama kule juu. Yule kiongozi wa nchi akachukua ile bainoko akaangalia. Alipoangalia ile kule juu, tayari akaiona minara, akaiona minara miwili. Nikasema unaona minara? Akasema ndio, nimeona minara miwili. Nikasema unaona nini? Akasema ninaona upande wa kulia kuna picha kama ya Yesu na mnara wa kushoto naona picha ya mwanaume wa Kiislamu akiwa amefunga kichwani pamoja na amefunga kwenye mabega. Nikasema sasa unajua ni nini? Akasema sijui. Nikasema hujui? Nikasema angalia yule mwanaume wa mkono wa kushoto anataka kufanya nini? Na yule mwanaume wa mkono wa kushoto alikuwa na nia ya kutaka kulipua nchi, alikuwa na nia ya kutaka kulipua ardhi, kutaka kulipua nchi. Nikasema sasa angalia anachotaka kukifanya, akiwa amevaa ile bainoko yule kiongozi wa nchi. Nikasema angalia, akaona pale pale, kwa sababu alikuwa na mamlaka makubwa, akaamrisha vikosi vyote, akaamrisha vikosi kusimama kuweza kumpiga yule mwanaume aliyekuwa mkono kwenye mnara wa kushoto. Akaamrisha kuweza kupiga yule mtu alikuwa anataka kuamrisha watu waweze kuuawa katika nchi. Yule kiongozi wa nchi akaamrisha vikosi vyake viweze kuangamiza yule aliyekuwa anataka kusimama na kuangamiza nchi, aliyekuwa amevaa mavazi ya dini ya Kiislamu. Alikuwa ni Mwarabu, alikuwa amevaa mavazi ya dini ya Kiislamu. Yule kiongozi akasimama, kiongozi wa nchi ikabidi asimame, akasimamisha ile tukio lililotaka kutokea haraka sana, akalisimamisha. Na yule kiongozi wa nchi akanishika mkono, akanikumbatia, akaniambia, kijana, nashukuru sana, sikujua kilichokuwa kinataka kutokea. Kweli nashukuru sana umenisaidia. Sikujua na sikujua kuna minara gani iliyokuwa imesimama katika nchi. Sikujua ni minara gani iliyokuwa imesimama katika nchi. Lakini ulivyoniambia na ukanipa hizo bainoko nikaangalia, nikajua kinachotaka kutokea. Basi Mungu, nikamuuliza Mungu, ina maana gani hii? Mungu akaniambia kwamba Hii ishara ya Kristo, picha ya Kristo kwenye mnara wa kulia ni Wakristo muweze kuomba. Wakristo muweze kuomba dunia nzima. Dunia nzima muweze kuomba, kwa sababu kuna mnara wa mkono wa kushoto ulioona mkono wa kushoto ni ufalme mwingine ambao umesimama kwa kuweza kupigana na ufalme huu, na mkono wa kulia ulioona ishara ya Kristo ni Wakristo muweze kusimama kwa ajili ya maombi, na mkisimama kwa ajili ya maombi, viongozi wa nchi wataelewa na watasimama upande wenu, watasimama upande wenu na wataweza kushinda hili taifa ambalo ni taifa lilikuwa limesimama kwa ajili ya kupinga taifa teule la Mungu. Ni taifa lilikuwa limesimama lililoliona katika mkono wa kushoto, lilikuwa limesimama kwa ajili ya kupinga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Wakristo msimame. Ndio maana umeona katika mkono wa mnara wa kulia umeona picha ya Kristo ikiwa imepiga magoti, ishara kwamba Wakristo wote muweze kusimama na mimi, muweze kusimama na Mungu ili aweze kushinda. Mtakaposimama na wafalme wa dunia, wafalme wa nchi watasimama upande wenu, mtashinda. Oh, mwana wa Mungu anayesikia, hiyo ni mafunuo Mungu aliyonionyesha na tafsiri yake hiyo tayari Mungu amenipa na nimeileta kwenu. Najua kuna baadhi ya viongozi wengine wataona kwamba mimi ninachokiongea ni kweli na wengine wataona sio kweli kwa manufaa yao, lakini Mungu wa mbinguni amesema niongee na nyinyi na nimeleta ujumbe wenu kwa siku ya leo ili muweze kusimama, muweze kuomba. Wakristo mnamwamini Kristo, simameni upande mmoja ili muweze kusimama, ili Mungu aweze kuliokoa taifa. Nashukuru kwa kuwa umenisikia na Mungu amenipa ujumbe nikiwa katika mlima huu, mlima huu wa Sakila, mlima wa maombi, ambao mara nyingi nasimama katika mlima huu. Mtakaokubali ujumbe huu mtaukubali, mtakaopinga mtapinga, lakini ujumbe Mungu amenifikishia ni huo.